Milambo, pengine Serengeti Boys imeanza kambi rasmi siku ya jana bila shaka. Pengine programu ikoje?
Tumeanza kambi Jumapili, kwa leo tunaingia siku ya tatu, lakini kwa maana ya kufanya mazoezi leo ni siku ya pili. Tumekuwa tuna program ya kuwa na session mbili, kwa hiyo juzi tumefanya session mbili, jana session mbili, lakini pia leo tutafanya session mbili, maana ni session sita. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba tunaendelea vizuri kwa maana ya matarajio ambayo tuko nayo, lakini pia aina ya vijana ambao tuko nao. Tunaamini kabisa mwisho wa siku tunaweza kutengeneza timu mzuri kabisa na ambayo pengine ikawa ni bora mara nyingi zaidi kulinganisha na timu ya Serengeti Boys ambayo tumekuwa nayo kwenye msimu ambao umepita.
Kwenye hii kambi ambayo mmeweka, hamtarajii kucheza mechi za kirafiki ili kuandaa kikosi?
Kwa sababu sisi tumesema kwamba tunafanya mchujo kwa maana ya kupata sasa hiyo timu ya Serengeti Boys, kwa sababu lazima tuelewe kwamba mpaka sasa hivi bado hatuna timu ya Serengeti Boys mpya. Tuna vijana ambao walikuwa wako scouted mwaka 2013 wakawa wamewekwa kwenye shule za Alliance, lakini pia kuna vijana wamekuwa scouted mwaka jana hapa Karume. Na vijana wengine tumewascout kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo yamepita. Sasa zile groups zote tatu ndio tumeziita kambini ili tuweze kuscreen na kupata best of the best, na mwisho wa siku au vijana watakao wamepatikana kutokea kwenye hilo grupu kubwa ambao tuko nalo kambini, ndio sasa tubatize rasmi kusema hii ndio Serengeti Boys. Na baada ya kuona Serengeti Boys, then tunaweza kuanza kufanya sasa maandalizi, na ukishaanza kufanya maandalizi ndio hapo kunakuwa kuna uhitaji wa kucheza trial matches kwa kuangalia kile ambacho mnajifunza kina mapokeo yake yanakuwaje kwa vijana. Kwa hiyo kwenye hizi wiki tatu za kwanza hatuwezi kuwa na trial match hata moja.
Hadi sasa hivi mna vijana ngapi na matarajio ya kuwabakisha ngapi baada ya mchujo?
Kwenye database kwa maana ya kwamba wachezaji wanaotakiwa kuja kambini ni vijana 57, lakini mpaka sasa hivi tuna vijana 42 kambini. Hiyo idadi inayobakia ya vijana 15 ni vijana ambao wako darasa la saba, na tunafahamu kwamba leo wanafanya mitihani yao na kesho, kwa wao watakuja kambini siku ya Jumapili, na kwa hivyo kuanzia Jumatatu tutaenda nao, wataungana na wenzao na kuendelea na program ambayo tuko nayo. Target ya kwetu sisi kwa kuanzia tunahitaji kuwa angalau na vijana 35, that's the target, lakini mwisho wa siku quality ndio inafanya tupate hao vijana 35 au vinginevyo. Kwa hiyo hatuwezi kulazimisha kuwa na vijana 35 kama hatutakuwa tumepata kile ambacho tunakitarajia kutokea kwa vijana. Kama kitapatikana, tunahitaji kubakia angalau na vijana 35, ndio iwe sehemu ya kwanza ya Serengeti Boys.
Na bila shaka hii itakuwa ni maandalizi ya michuano mikubwa kabisa ambayo tutahost sisi.
Yeah, of course ndo safari ya AFCON 2019, na hii ndio timu sasa ambayo italiwakilisha taifa kwenye mashindano hayo, na bahati nzuri ni kwamba sisi hatuko kwenye qualifying phase kwa sababu ni wenyeji, kwa hiyo tunaingia moja kwa moja, japokuwa kwa kuingia moja kwa moja maana yake changamoto inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu mtu anayepitia kwenye qualification kwa namna moja au nyingine maandalizi ya kwake yanakuwa mazuri, kwa sababu ule tu mchakato wa kuqualify maana yake anakuwa ameshapata mechi nyingi sana za kimashindano, na kwa hivyo anapokuja kwa mashindano anakuwa iko vizuri sana. Ndio maana sisi tumeamua kuanza mapema kwa muda ambao tumeanza, ili angalau tuweze kutumia mwaka wa 2018 kutafuta mechi nyingi za kimataifa za kirafiki, na mwisho wa siku tuwe tayari ajili ya mashindano ya 2019.